Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu tena siku ya leo kuwa mahali hapa, na ningependa nizungumze kwa habari ya lile neno Mungu amenipa kibali niliseme, hasa kuhusiana na uchaguzi. Wapenzi wa Tanzania mlio katika kanisa la Kristo, napenda nikuonyeshe tu kwamba uchaguzi haujaanzia nchini kwetu au haujaanzia Afrika. Uchaguzi ulianzia katika kanisa, hasa kipindi cha mitume. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inaonyesha kuna uchaguzi ulifanyika baada ya Yuda aliyekuwa mwana wa Iskarioti kujinyonga, na ndipo Petro na wengine wakawa wametaka kutafuta mtu atakayeitwa mtume kuweza kutimiza ile idadi ya mitume 12. Kwa hiyo siku zile akasimama Petro katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12, kati ya hao ndugu jumla majina ilipata 120. Petro akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi. Ukiendelea kusoma katika Biblia hiyo, Biblia inaonyesha katika mstari wa 20, kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja na sisi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Baba Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu. Mungu Baba abariki uchaguzi unaofanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Abariki wa Tanzania wote, wanasiasa wote na vyama vyote vilivyosimamisha wagombea wa ngazi ya urais, ubunge na udiwani. Maana uchaguzi haukuanza leo. Chaguzi zote hizi unazoziona msingi wake ni kutoka katika kanisa. Mungu ndiye aliyemruhusu Musa aweze kutenga makundi katika jamii yatakayohudumia. Mungu akamwambia Musa atenge watu watakaohudumia ibada, wakaitwa makuhani kutoka katika kabila la Lawi. Mungu akamwambia Musa, ninaomba utenge watu na sheria ielekezwe watakaokuwa katika ukomo wa mabishano yao ya kiimani, waongozwe na kuhani mkuu. Akaanza kuhani mkuu aliyeitwa Harun, na huo ni ukomo wa mashindano katika dini kwa jinsi ya imani. Kuhani mkuu ni kama askofu mkuu siku za leo, na makuhani walikuwepo na zamu zao. Mungu akamwambia Musa atenge katika eneo la vita. Joshua mwana wa Nuni akawa kamanda katika eneo la vita kwa maana ya jeshi. Haya mambo unayaona leo hayajaanza leo. Mungu alisuka jamii, kaitengenezea taratibu, kanuni, sheria na amri ambazo zitawafanya kama jamii ya nchi ya Israeli waweze kujiongoza, waweze kuendesha mambo yao kwa maendeleo ya nchi yao. Na Mungu akamwambia Musa, tenga watu watakaohusika na masuala ya siasa. Ukisoma vizuri, kulikuwa kuna baraza, Musa akawa ndio in charge na wengine wakawa wasaidizi wake. Na ukiangalia vizuri, kulikuwa kuna wazee kama 70 ambao Musa alipokuwa akijazwa nguvu za Mungu, na wao ile nguvu inatembea kuwapata ili wapate kumshauri Musa. So ukiangalia serikali za leo zimechukua taratibu kuiweka katika siasa katika mfumo huo, na ndio maana Siku ya leo Mungu akanipa kibali niweze kuzungumza kwa habari ya mambo yanayohusiana na uchaguzi. Na ndio unaona hapa Petro, Yakobo, Yohana wakawa wamejaribu kuzungumza wakati huo baada ya Yuda kuonekana hayupo, nani ana replace, lakini watampataje? Waliondoa mashindano, waliondoa manunguniko, waliondoa maneno maneno kwa kupiga kura. Biblia inaonyesha akawa ameshinda mtu ambaye akawa replaced badala ya Yuda. Na kwa nini nimetumia fungu hili? Nataka tu nizungumze maombi yangu siku ya leo na niwaase Tanzania, kwa sababu watu wana joto, joto la siasa, joto la uchaguzi linapanda. Ninaomba tu katika jina la Yesu, kanisa au dini visiwe vyombo vya kushawishi watu kuzungumza kinyume na utaratibu wa kimungu katika uchaguzi huu ambao unafanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Na kwa sababu gani? Kwa sababu uhuru wa kuchagua kiongozi ambaye anatakiwa uko kwa kila mwananchi ambaye ana umri kuanzia miaka 18 na awe na taratibu zilizowekwa na tume ya uchaguzi. Sasa tunaona hapa kiongozi wa uchaguzi alikuwa ni Petro na Yakobo na Yohana, ndio waliosimamia uchaguzi, kwa hapakuwa na mabishano. Ni waasi wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo, maana hawa Watanzania wanaoenda kupiga kura tarehe 28, moja ni waumini wa kanisa hili na wengine ni waumini wa makanisa kwa madhehebu yao. Na mimi kama mchungaji kiongozi katika kanisa hili niweze kutoa wito kwamba ili amani iendelee ni lazima watu waheshimu vyombo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kusimamia upigaji wa kura na matokeo ya kura. Na naomba niseme tu kwamba kwa jina la Yesu Mnazareti, yule atakayechaguliwa kwa kushinda ndiye atakayetangazwa na kuhesabiwa kuwa ndio kiongozi katika ngazi ya urais, ubunge, hata udiwani. Na hatutokuwa na mashindano yoyote katika jina la Yesu Kristo. Hakutokuwa na mafanikio yoyote, kwa sababu kama kanisa tumeomba, kama watu wa Mungu tumemuomba Mungu kuhakikisha amani inatawala, utulivu unatawala. Na katika mamlaka ya jina la Yesu tumewakemea watu wote wale kwa urafi wa madaraka, kwa kutamani kuwe na fujo, kwa kutamani kuwe na maandamano, kwa kutamani kuwe kuna vurugu, kana kwamba nchi hii imekuwa ni nchi ya shetani au nchi ya mapepo au nchi ya majini. Tumewakemea watu hao na hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Na ni kwamba uchaguzi huu utakuwa wa uhuru, utakuwa wa amani, utakuwa wa utulivu. Naongea kama mtumishi wa Mungu ya kwamba yeye atakayechaguliwa ndiye atakayetangazwa na mamlaka na vyombo vilivyopewa mamlaka ya kutangaza kwamba mshindi ni nani. Naongea katika jina la Yesu ya kwamba hakutokuwa na mchungaji yoyote, mtume yoyote, nabii au kiongozi yoyote wa dini ambaye ana mamlaka katika ulimwengu wa roho kwa mujibu wa sheria za nchi hii kuhamasisha wananchi wanaokusanyika kwenye nyumba za ibada kuzungumza habari ya nani achaguliwe. Na ninakemea vitendo hivi na havitoweza kufanikiwa katika jina la Yesu. Kila Mtanzania ambaye ana sifa stahiki anastahili kuchagua yeye anayeona mwenyewe kwa upeo wake wa kufahamu kuwa ndiye Mungu anamuongoza kumchagua na kumpigia kura. Na hii amani hailindwi tu na wanasiasa, hailindwi na mtutu wa bunduki, hailindwi na jeshi tu la nchi hii. Amani hii inalindwa na majeshi katika ulimwengu wa roho ambayo yanapigana vita kuhakikisha watu wenye uroho wa madaraka, watu wenye tamaa ya kuwa viongozi na wakati hawana sifa, wanadhibitiwa. Sisi kama kanisa tumesimama kuwakilisha mbingu, Mungu anayewapenda Watanzania, Mungu anayeheshimu miiko, anayeheshimu sheria na taratibu zilizowekwa kwenye nchi hii toka ipate uhuru. Mungu huyu atasimama na kumzuia kila mwanasiasa mwenye uchu wa kumwaga damu, mwenye uchu wa kuzungumza mambo, kushawishi vijana waandamane Kwa jina la Yesu hatofanikiwa. Tunahitaji neema ya Mungu ambayo tumeiomba kwa kufunga, kwa kukesha, kwa kwenda kwenye milima. Tumejinyima kuhakikisha kama viongozi wa dini, watumishi wa Mungu, tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika. Wanasiasa wale ambao wameruhusiwa na vyama vyao kugombea ngazi ya urais, ubunge au udiwani, wanakuwa na afya njema, wanakuwa na ujasiri na wanakuwa katika utulivu, wanahusishwa na majukumu yao, na wananchi wataamka siku hiyo. Kutakuwa na neema kubwa. Mungu ataruhusu hali ya hewa nzuri ambayo haitazuia uchaguzi. Mungu ataruhusu kiwango kikubwa cha amani mioyoni mwa watu. Watapiga kura wa Tanzania, watarudi kwenye manyumba yao. Na katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nchi hii inalindwa na malaika. Nchi hii inalindwa na upako. Yule Yesu aliyefia watu wote msalabani, kila Mtanzania kwa imani yake. Kwa imani yangu ninaamini malaika wanatembea kuwalinda Watanzania. Vijana hawatashawishika wakakubali kushawishiwa kwa sababu za wanasiasa wachache wenye nia ya kuleta vurugu kwenye nchi hii, kwa sababu malaika watatembea, watagusa mioyo ya vijana. Vijana watadhibitiwa. Na katika mikoa michache ambayo wanasiasa wanaitegemea kuhakikisha wanafanya vurugu, hawatafanikiwa. Neema ya Mungu itatembea, upako utatembea, na kila Mtanzania atakuwa na amani. Maisha yataendelea baada ya uchaguzi. Na kama ambavyo Petro alisema, yule ambaye anachaguliwa kwa kuzidi kwa kula ndiye atakaye replace Yuda Iskarioti kama mtume katika wale 12. Ndivyo ambavyo itafanyika. Yule ambaye atazidi kula katika urais ndiye atakayetangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yule ambaye kura zitazidi katika udiwani kulingana na jimbo lake na katika ubunge kulingana na jimbo lake ndiye atakayetangazwa kuwakilisha wananchi wa eneo husika. Katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ni maombi yangu siku ya leo, popote ambapo unanitazama, Mungu anataka usimame pale ulipo, ukemee katika ulimwengu wa roho. Katika hii wiki nzima iliyobaki, usimame kwa imani yako, ukemee vurugu, ukemee kila dalili ya machafuko, ili uchaguzi huwe na amani na utulivu. Katika jina la Yesu Mnazareti. Baba, kwa mamlaka umenipa, natangaza malaika wako, malaika wa rehema, malaika wa amani, malaika wanaochochea utulivu katika nchi hii, waruhusu huo uwezo katika nchi ya Tanzania, bara na visiwani. Amani yako ikatawale katika jina la Yesu. Utulivu ulioenziwa toka enzi na enzi ukatawale katika nchi hii kwa jina la Yesu Mnazareti. Baba, ninaamini wewe ni Mungu unayesikia maombi haya na unayejibu maombi haya. Tunatangaza Bwana, Tume ya Uchaguzi wa Tanzania utaisimamia. Tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya nchi hii utavisimamia katika jina la Yesu Kristo. Utampa moyo wa subira kiongozi wa jeshi la polisi, Inspector General of Police. Bwana, utampa subira ili asitumie nguvu kinyume na uadilifu, uweledi wa jeshi lake kwa jina la Yesu Mnazareti. Baba, wewe ni Mungu, utampa nguvu ya subira, hekima kila kamanda wa jeshi la polisi na vyombo vyote vya uhusika katika ulinzi wa nchi hii kipindi hiki chote cha uchaguzi. Maana Yesu kasema, mimi ningeliweza kuwaamuru jeshi la malaika 10,000 waje wanipiganie. Baba, kwa sababu wewe ni Mungu utakaye amani, kwa jina la Yesu amani itembee kwenye nchi hii. Katika mamlaka haya na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, natamka utulivu katika uchaguzi huu, natamka amani katika uchaguzi huu, natamka neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu jibuye maombi. Unakwenda kufanya Zaidi ya nilivyoomba. Kila eneo wanashi damu yako itembee kuwalinda. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema, unaifanya kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya huduma yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimeomba mpenzi mtazamaji, na wewe usiache kuomba kwa wakati na muda wako. Neema ya Mungu izidi na kutawala katika uchaguzi huu. Nami nakutakia baraka na neema ziwe juu yako. Mungu akupe maamuzi yenye utulivu, amani ya Kristo ikamue ndani yako. Na siku hiyo mapema alfajiri, nenda kafate taratibu zote, jipange kwenye mstari, fanya upigaji wa kura, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Watu wachaguane pasipo upendeleo, pasipo kutumia nguvu, pasipo vitisho, na neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki uchaguzi wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana.